Kaunti hiyo ya Mombasa. Tukitoka huko kaunti hiyo ya Kijiri, kaunti ya Mombasa, wakazi wa mtaa wa Woodly hapa jijini Nairobi wakiongozwa na Joseph Kang'ethe wamewashtumu maafisa wakuu katika kaunti ya Nairobi kwa kuwafanyia mpango wa kuwafurusha kwenye makazi yao. Wakizungumza na wanahabari jana jioni, wakazi hao wamedai kuwa mpango huo unatarajiwa kuanza wiki hii tarehe 7 Mei, wakiwalaumu kwa kupanga kuwafurusha bila agizo la mahakama. Wanachama wa kamati kuu ya chama cha ustawi wa wakazi wa Woodly walisema kuwa wakazi hao wanadaiwa malimbikizo ambayo mwaka wa 2019 alikuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko alikubali msamaha chini ya kifungu cha 5 cha sheria ya msamaha wa ushuru ya kaunti ya Nairobi mwaka 2013.
There's a plan before 7th May that all these houses with arrears that has been introduced back to the system by the chief officer should be evicted before 7th. I want to put it very simple that these are residents who have been here for several years. Some are worth 50 years and above. And giving them a short period of 1 to 2 months to be evicted is undignified.
It is very sad and very disheartening to see what the Nairobi County government is trying to do in Woodly. And what Nairobi County is trying to do in Woodly is specifically land grabbing. And this one is an activity being done by powerful individuals, either in the national government or within the Nairobi County government, who are trying to grab this Woodly piece of land.
Kama hatutakani, si basi gava ituambie, government ituambie hatutakani hapa Woodly. Kama wakaaji wa Kibra tunakataa hiyo shughuli ambayo inataka kuendelea na hatuwezi kubali iendelee.
Inakaribia mwaka mmoja sasa wa maumivu na huzuni kwa familia zilizowapoteza.